Kwa jina naitwa Engineer Danford Semwenda, mimi ni meneja mwandamizi wa masoko. Karibuni tena hapa kiwanda cha simenti cha Twiga. Kama ambavyo tumefurahi, mkuu wa wilaya wa Kinondoni ametutembelea na ajenda aliyokuja nayo zaidi ni kujiridhisha na masuala ya uzalishaji wa simenti pamoja na bei mtaani kuwa kubwa. Sasa kama ambavyo mmeona mmezunguka kiwandani, ni kwamba kiwanda cha Twiga tunazalisha tani 5,000 mpaka 6,000 kwa siku. Kwa mwezi tunazalisha tani 160,000 mpaka 170,000. Sisi tupo kwenye uzalishaji, hatujasimama. Tuna watu zaidi ya 1,000 wanaingia na kutoka, shifti zipo tatu, uzalishaji unaendelea kila siku. Ambacho kitu tumeweza kukiona mtaani ni kwamba kumetokea na mahitaji kuongezeka kwa ghafla. Na sababu ni nini ambayo imesababisha mahitaji haya kuongezeka? Kama ambavyo tunakumbuka miaka 8 iliyopita Tanzania tulikuwa na mahitaji ya simenti kama tani milioni 3. Sasa hivi kuna tani kama milioni 6. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba kumekuwa na utulivu na ongezeko la watu, lakini pamoja na hapo hata uchumi wenyewe umekuwa ukienda vizuri. Tunazungumzia ya kwamba GDP yetu imekuwa na 6.2, wakati miaka 5 tu iliyopita tumekuwa na ongezeko la GDP la 6.9. Vitu hivi viwili kwamba watu pamoja na kuwa na uchumi ambao ni tulivu ndivyo vinasababisha kuwe na mahitaji makubwa ya simenti. Lakini sio hivyo tu, tulichokiona mwaka huu ni kwamba kumekuwa na ongezeko hasa baada ya serikali hii kuingia madarakani. Tumeona miradi mingi ikiwa ikifanyika, miradi kama ya kule bwawa la Nyerere, tumeona hapa kwenye reli ya kati miradi kama ya Ubungo Flyover, Selander Bridge kule Busisi, miradi mingi inafanyika. Kwa hiyo miradi hii imeleta ongezeko la mahitaji ya simenti. Pamoja na hilo, tunaona ya kwamba ongezeko hili lilisababishwa na wale waliokuwa na woga kidogo kwenye swala la COVID 19, lakini walivyorudi wakawa tayari wameweza kuleta mahitaji makubwa. Lakini pamoja na hapo tumeona ni jinsi gani mvua zile za mwaka huu zilivyokuwa zikinyesha kuleta uharibifu kwenye miundombinu. Uharibifu ule kwetu sisi huwa ni neema kwa wazalishaji wa simenti, kwa sababu lazima ije iweze kutengenezwa. Kwa hiyo mahitaji hayo nayo pia yakawa yamefanyaje, yameongezeka. Lakini sio hivyo tu, tunachokiona katika swala la simenti ni kwamba Twiga baada ya kuona nafasi hii tukaamua basi tuweze kuanza kuwekeza zaidi. Uwekezaji huu tumeamua kuweza kutoa pesa ya kiasi cha dola milioni 5 dola kwa ajili ya kuongeza uzalishaji ambao hautapungua tani 300,000 kwa mwaka. Sasa ongezeko hili ni kubwa kwa sababu ya kuja kuweza kushindana na hii demand ambayo imeongezeka. Lakini sio hivyo tu, tunasema ya kwamba sisi tumepunguza masuala ya export. Tulikuwa tukiweza kuuza simenti Rwanda na sehemu zingine za Burundi kiasi cha tani karibia 40,000. Lakini kwa sasa hivi tunauza tani 20,000, 25,000. Tumepunguza ili kuwapa Watanzania ongezeko la kushindana na ongezeko. Sasa swala la bei, napenda kuwaambia Watanzania kama mnavyoona sisi tunazalisha kila siku simenti. Bei sisi kiwandani hatujaongeza. Bei inayotoka kiwandani kwa mfuko mmoja ule wa 32.5, simenti ile hapa kiwandani inauzwa shilingi 13,300. Ule mfuko wa 42.5 unauzwa shilingi 13,800. Kwa hiyo mategemeo yetu ni nini sasa? Ukiongeza na usafiri pamoja na faida yake, bei ambayo huwa sisi hatumpangii mtu bei, lakini Waingereza wanasema tuna recommend, tunashauri bei ambayo inatakiwa iuzwe mtaani kwa mfuko wa 32.5 isizidi 14,500 na ile nyingine iwe kwa 15 kwa mfuko mmoja. Hizi ndizo bei ambazo tunaona zitakuwa ni mwafaka. Kwa hiyo kwa nini sasa bei zinakuwa ni kubwa? Bei hizi zinaongezeka kwa sababu ya watu ambao wanafanya kinyume na wanachukua nafasi kutokana na mahitaji haya kuwa makubwa. Sisi kiwanda tunauza simenti kwa maagent au mawakala. Wale mawakala wanawauzia watu wale wa jumla. Wale wa jumla wanawauzia watu wa rejareja, wanaitwa retailers, ndio wanaonunua kutoka kwa wholesalers.
Sasa kinachofanyika, wale watu wa retailers, vile viduka vidogo vidogo kule mtaani, ndio wanaochukua nafasi hii ya mahitaji kuongezeka kuanza kupandisha bei mpaka juu. Na nachukua tu nafasi hii kuwaasa sisi kama wanaviwanda ya kwamba hatujapandisha bei. Bei tulipandisha miezi 6 iliyopita kwa kiasi kidogo sana, kama asilimia 5 tu. Tulipandisha kutoka 12,600 ikawa imeenda 12,300. Kwa hiyo kiasi kilichoongezeka kilikuwa ni kidogo tu, na hatuoni sababu ya kwa nini waweze kupandisha bei. Kwa hiyo tunawaomba wale retailers, na tumeshafanya hivyo, tumeandika hadi barua kwa mawakala wetu na waweze kuambia wale wanaouza simenti wanaowauzia wasiweze kupandisha bei. Vile vile, uzalishaji huu mnaouona, tunafikiria ongezeko lingine ambalo linasababisha na simenti kuwa kidogo, basi wale wenzetu wanaozalisha simenti nao wanatakiwa wazalishe kama sisi. Sisi Twiga Cement tupo muda wote tunazalisha simenti, hakuna ambacho kimesimama na simenti tayari ipo kule mtaani.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage.